Karibuni sana mara nyingine ndani ya Kenya Digital News. Mimi ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge, mbunge mtarajiwa Embakasi Central Constituency 2027. Na leo hii nataka nisungumuze kuhusu mambo ya Mheshimiwa Excellency the Governor of Trans Nzoia George Natembeya na Honorable Eugene Wamalwa. Na nataka niambie Wakenya kwamba jana ilikuwa na scenario pale katika kwenye makao makuu wa chama hili ya DP inaitwa DAP. Na nataka niambie Mheshimiwa Eugene Wamalwa na Mheshimiwa mbunge wa Mumias East Peter Salasya, muache kukua ya kwamba mnakuwa brand na mnachukua pesa kwa Ruto kwa sababu mnataka kufanya kazi na Kalonzo Musyoka, kwa sababu Kalonzo Musyoka ananunuliwa na William Ruto. Chama kama unataka chama ya kitaifa, lazima chama ili ikubaliwe kubadilisha viongozi wa chama. Tukuwe na chama pana, kila kabila, kila maeneo iwakilishwe ndani ya chama ya DAP. Unapata kwa tweet huyu mbunge wa Mumias Mashariki anajifanya ya kwamba oh, yeah, yuko na Eugene Wamalwa. But ukiangalia scenario jinsi alikuwa ana attack Mheshimiwa Governor Trans Nzoia ya kwamba wao wako pamoja na Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Na nataka niambie Eugene Wamalwa, ndugu yangu Wamalwa, kulingana mimi kama Mkenya huwezi chaguliwa hata women rep, hata MCA. Hiyo ni kweli ya mambo, uhalisia ya maneno ya kwamba Mheshimiwa Eugene Wamalwa hawezi chaguliwa hata mzee wa nyumba kumi. Natembeya amebrand chama hili ya DAP kwa upana na marefu inajulikana. Bas, wakati Natembeya jana walikuwa mkutano na Mheshimiwa Eugene Wamalwa kujadili namna watabadilisha uongozi wa chama ili walete kabila zote na sura ya taifa la Kenya ndani ya DAP-K. Kisha Eugene Wamalwa anakataa, anaona kwamba ananyang'anywa. Hatuwezi kuwa na chama ya maeneo, chama ya jamii ya Bukusu, haiwezekani. So the governor of Trans Nzoia, Excellency, kiongozi wa jamii ya Waluhya, Simba mtetezi ya Mluhya, ya kwamba anaona ya kwamba ni vyema tubadilishe taswira ya uongozi wa DAP-K. So unaona ya kwamba Eugene Wamalwa yeye anataka Natembeya baki kwa chama, chama ni ya Bukusu. So aangalie chama hili ya kwamba Natembeya hamobilize watu kama sisi. Mimi si Bukusu, mimi si Maragoli, mimi si Mnyala, mimi ni Mjaluo. Na mimi na support George kwa sababu George Natembeya ako na ambition ya vijana. George Natembeya hako na nia ya taifa la Kenya. Then unapata mtu kama Salasya ambaye tunajua ya kwamba alipewa pesa na William Ruto kuzunguka kujifanya kwamba anataka kuwa president. Ndugu yangu jamani, mtu anataka kuwa president na hana bibi, ataongoza nani? Mtu anataka kuwa president, yeye mwenyewe hana majukumu ya familia. Huyu ni mtu anajua shida ni nini, anajua ya kwamba kulea ama kusomesha watoto ni nini. Ndugu zangu, jamii ya Western, it is high time tukubalia kwamba tumpe nafasi His Excellency the Governor of Trans Nzoia George Natembeya kufanya kazi namna ambayo ameanza kufanya kazi kwa ajili ya mambo ya kugeuza maslahi na upana na marefu katika kwenye maeneo ya Western Region. Ndugu zangu, ni jambo la uchungu ya kwamba Eugene Wamalwa jana alinunua goons. Eugene Wamalwa ananunulia governor goons kwa sababu kwa mafikirio yake na mawazo yake anaona kwamba ananyang'anywa chama. Hatuwezi kuwa na chama ya Bukusu. Ukiangalia Wetangula pia kuna Ford Kenya ya Bukusu. Ukiangalia pia Eugene Wamalwa anaona kwamba DAP Kenya ni ya Bukusu. We cannot go like that, my friend. Lazima tukubaliane the way mheshimiwa na Trans Nzoia governor anazungumza. Mimi nataka kuambia kitu kimoja Mluhya. Hebu angalia uongozi wa Natembeya kule maeneo ya Western Region. Kisha ndio utajua kwamba huyu governor ako na maono ya kubadilisha uongozi na ako na uwezo ya kubadilisha taswira ya maeneo pana ya jijini ya Western. Ndugu zangu Western, tusidanganywe, tusidanganywe kabisa, tusidanganywe ndugu zangu. The best man now from Western Kenya ni Mheshimiwa Governor Trans Nzoia. Waziri wa fedha sio Bukusu, sio Muluhya, ni kabila fulani. Waziri wa afya the same same. Ukiangalia baraza ya mawaziri katika kwenye kaunti ya Trans Nzoia ni ishara tosha, Mheshimiwa Natembeya ni kiongozi.
Si kiongozi wa jamii, si kiongozi wa Bukusu, si kiongozi wa Maragoli, si kiongozi ya Wanyala, si kiongozi ya Bunyore, ni kiongozi wa taifa pana Kenya, kaunti zote 47. Ndio maana jana governor alikuja kusema sana na Mheshimiwa Eugene Wamalwa almost 3 hours, kama wako kwa ofisi wamejifunga mlango, wanajadili namna watabadilisha chama ili ikuwe chama kubwa, kwa sababu ni juzi tu Malala aliibua hii jambo ya DAP Kenya, DAP Kenya ya kwamba ni chama ya Bukusu, na ni ukweli. Party leader Bukusu, vice Bukusu, chairman Bukusu, na tuwezi kuwa hivyo. Hizo ndio siasa ambayo tutapigwa nayo, na hiyo ndio siasa Natembeya ameangalia akasema ya kwamba this is wrong, lazima tubadilishe mawazo na uongozi wa chama ili ionekane ya kwamba chama ili ni bora, ni chama ambayo ni sura ya kitaifa. Then Wamalwa, kwa sababu Wamalwa anataka wakati Kalonzo anaingia kwa serikali kwa William Ruto, yeye pia anaandamana Kalonzo. We cannot work like that. It is high time Muluya afuate Natembeya na masharti, nafuate governor Trans Nzoia na masharti yao, kwa sababu governor huyu pia amejitolea kama Yesu, kwa sababu amejitolea kama Yesu kubadilisha hali ya Muluya. Ndugu yangu Luhyaland, tumedanganywa muda mrefu. We as Luos tuko na Raila Odinga, na Raila Odinga huyu Waluya wamemfuata. It is high time we as young people from Luo Nyanza pia kufuata Mheshimiwa Natembeya, kwa sababu maono yake na nia yake ukijaribu kuangalia inakinzana na maoni ya Mheshimiwa Raila Odinga. Why now tunataka kufuata viongozi ambao hawana malengo? Chama sio chama ya kunegotiate matakwa ya kiongozi katika kwenye table ya kitaifa. The way Eugene Wamalwa wanaangalia chama ili ya DAP Kenya, ya kuangalia kwamba yeye akienda pale anaenda kama Eugene Wamalwa wa chama chake na some goons wachache kwenda kupewa pesa. Wakishapewa pesa wanasema ni sura ya Western. Western is belong to Mheshimiwa Governor Trans Nzoia. I want to urge my boss, His Excellency Governor Trans Nzoia. Mheshimiwa Governor, usikubali kudhalilishwa, usikubali kudunishwa, usikubali kusurutishwa na mambo ya mirengo ya ujamii ama mambo ya mrengo ya ukabila, ya kwamba mimi ni Bukusu, mimi ni Munyala, mimi ni Munyore, mimi ni Maragoli. We cannot tolerate nonsense. Usikubali kutolerate nonsense, Mheshimiwa Governor. Lazima Muluya apate haki yake. Na I believe mimi kama mjukuu ya kwamba tutaweza na Governor Trans Nzoia kuleta mambo ya mageuzi kule maeneo pana ya Western. Muluya ameteseka. Muluya huu moja wanagawanya kwa misingi ya chama. Angalia Mheshimiwa X, Mheshimiwa Governor, former governor wa Kakamega, Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya yuko serikali kwa sababu ODM. But ni nini ODM wamepea jamii ya Muluya katika kwenye miradi ambayo inaendeleshwa ndani ya serikali? Haipo. Kakamega ni nini inajengwa na national government through ODM? Haipo. But when Natembeya talking about hii mambo ya ugavi ya rasilimali, oh, Natembeya ni mkabila. Nataka kuambia Muluya, hakuna kiongozi wowote atakaye kupigania ili upate haki yako kama Natembeya. Mtu asikudanganye. We have Eugene Wamalwa, we have Mudavadi, we have Mheshimiwa Spika Wetangula. But ni nini miradi gani Wetangula amepeleka Bungoma ambayo tunaweza hesabu? Waliomba stadium haijakamilika, ikafanywa ukarabati kidogo kidogo, na wakaomba hafla ya kitaifa wakapewa. Baada ya hafla ya kitaifa ile kiwanja imebaki, hata mpira ya AFKF iwezi chezwa katika kwenye hiyo kiwanja ya Bungoma. But ni nini tunafanya kama jamii? It is high time Muluya asimame na kiongozi wao Mheshimiwa Natembeya. Natembeya kuna agenda moja ya kufanya Muluya ashimike. Tuondoke kwa hii kazi mbaya mbaya. Wewe unapata Muluya amesoma, mtu ambaye ako na degree, mtu ambaye ako na PhD. But unapata kwamba ile kazi ambayo inaweza kuwa available kwa Muluya ni kazi ya kufanya shamba boy, kashi ya watchman. Si mbaya, lakini si ati majority wa kutaka kupata mfanyakazi unakimbilia Western. It is wrong, ndugu zangu. The same way ukienda Luo Nyanza, kazi ambayo iko available ni kazi ya bodaboda. Hebu angalia vitu kama hizo. Mjaluo kazi ambayo anafanya ni kazi ya bodaboda. Muluya ni kazi ya watchman na shamba boy na kazi ya maid. It is high time we as young people from Western and Luo Nyanza tushikilie kiongozi kama Natembeya ili tulete mageuzi kwa ajili ya maslahi yetu. Muluya usidanganywe. Natembeya hana agenda ya ukabila. Natembeya hana agenda ya kunyang'anya Eugene Wamalwa. If Eugene Wamalwa hataki kukubali tufanye mabadiliko ndani ya chama ya DAP Kenya, bas Tutatoka na tutatoka tukuwe na chama chetu, kwa sababu hatuwezi kaa mahali chama ambayo ni ya kabila. Hebu angalia Mheshimiwa Raila Odinga, katibu mkuu ni Mluya, chama ni ya chama ni Mjaluo. Hebu angalia treasurer ni kabila gani? Lazima tukue hii chama iwekwe. Vice party leader ni kabila fulani. Enda kwa William Ruto again, enda kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta again. We cannot tolerate nonsense chama ya ukabila ambao unakaa tu hapo na sisi ni Wabukusu. Mimi nataka kuambia jamii ya Western Kenya, kaunti zote tano kule maeneo ya magharibi ya Kenya, msikize mheshimiwa kiongozi wenu Mheshimiwa Natembeya. Natembeya kuna ajenda ya kuleta mageuzi. Narudia, mimi sitoki Western, but yale mheshimiwa governor ametenda ni jambo ambayo inaonekana, haitaki kuhadithiwa, haitaki kuambiwa ya kwamba leta, inazungumza mwenyewe, kila mtu anakubali. But tunataka kukuwa na mtu ya agenda. Mimi nataka kuambia ukweli ya mambo, walisia ya wazi ya kwamba Mheshimiwa Eugene Wamalwa amenunuliwa na William Ruto. We know very well. Tumejua Mheshimiwa Salasya ni mtu ya William Ruto. We know very well. Tumejua Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa wanafanya pamoja. Na hata ukiangalia gazeti ya leo inasema kwamba Kalonzo ameahidiwa vice president ama deputy president. So yeye ndiye anajaribu kuvuta atuaende na Eugene Wamalwa. Wanaenda kufanya nini? Mtu ambaye hawezi chaguliwa hata women rep. The same na Kalonzo Musyoka. Hatuwezi zunguka ati Ruto must go. Then pande usiku wanakutana William Ruto kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Mimi ningependa kuambia Mluya kitu moja. Wewe Mluya, kura mko nayo. Wewe Mluya, numbers mko nayo. But the best man ambaye atawatoa katika kwenye hii madharau ambao watu kutoka nje wanadharau Mluya ni Mheshimiwa Natembeya. And I want to urge Mheshimiwa Natembeya kwamba usitishwe na usisurutishwe na jambo asiyefaa. Simama kidete kwa miguu yako, pigania Mluya. Sisi wote vijana kutoka nje ya Western Region tutakushikilia kwa sababu tunataka mageuzi. Kama Mluya anaweza shikilia Raila Odinga, kwa nini sisi kama jamii fulani hatuwezi? Kwa nini tunakimbilia ama tunatoroka Natembeya? Tutakwamilia Mheshimiwa Governor ila alete mageuzi. Na hii tunasema bila uwazi, kama Natembeya atakuwa kwa ballot box, my friend, Mluya tarajia kwamba shida ni yale yale. Yule mtu ambaye anaweza leta mageuzi 2027 kwa ajili ya mambo ya maendeleo na mambo ya usawa ndani ya taifa la Kenya, afya bora, afya bure, elimu bora, elimu bure ni Mheshimiwa Governor wa Trans Nzoia. Na ameonyesha, ukiangalia mambo ya ECD amefadhili ya kutosha, mambo ya chakula, angalia mambo ya miundo msingi ECD, kuja sekta ya afya, ukienda kule maeneo ya Trans Nzoia amejenga hospitali inaonekana, amefanya kadri ya uwezo ya zile fedha anapewa na national government. Ndugu zangu, until when Mluya anataka kudanganywa? Mimi nataka kuambia Mluya, kiongozi ambaye atakayewasaidia, kiongozi ambaye atakayewainua, kiongozi ambaye atakayepigania haki yenu ni Mheshimiwa Natembeya. Na ukitaka kuenda mbali lazima uende na watu wengi. Raila Odinga amekuwa amemanage politics ya Kenya zaidi ya 40 years ama 45 years, kwa sababu ukienda Western akona viongozi. Ukienda maeneo ya Northeastern akona viongozi. Ukienda na maeneo ya Central akona viongozi. Maeneo ya Pwani la Inchi akona viongozi. Maeneo ya Rift Valley akona viongozi. Maeneo ya jamii ya Masai akona viongozi. So kila ngome maeneo kama akona viongozi. Kwa sababu alijua kwamba hawa watu wote ni kuwaleta pamoja, chama changu ama mimi Raila Odinga naonekana kama sura ya taifa la Kenya. But how comes wewe unataka kusema kwamba ati Ruto must go na wewe uko na chama ya kijiji? Haiwezekani bwana. So mimi nataka kuambia Mluya, angalieni huu kiongozi wenu namna anafanya kazi. It is high time we as young people from Western and Luo Nyanza tumshikilie Mheshimiwa Governor wa Trans Nzoia, na tunaamini ya kwamba mkombozi, Simba mtetezi ya wanyonge ni Governor wa Trans Nzoia. Mheshimiwa boss wangu, tuko hapo kukupigania until Western na Nyanza wapate haki yao. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge.